Hello wanangu nguvu, wanangu badi, watu ambao wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singekuwa nimefika 23,000 subscribers, kitu ambacho najivunia, mnanifanya najihisi mtamu sana ujue. Anyway, mi kila siku nasemaga udaku, udaku hautaki uzembe. Udaku hautaki nini? Uzembe. So leo nimekuja kuwasokesha story fulani ambayo imetaradadi, story imetanda sana kule mtandaoni. Watu walikuwa wanazungumzia kwamba hawa watu wameachana, walikuwa wame break up kiplan hivi, alafu ndio hivyo wamerudiana na ubaya, yani na ubad. Nikizungumzia ni couple fulani ambayo ni young couple ambayo yani new couple, young couple in down kali sana, ni Ariane Dashian na mpenzi wake ambaye ni Goddyhunch, brother yake Thee Pluto. Walikuwa wame break for like one month ago, na ndio hivyo sasa. Mambo si safi, mambo ni fresh barida, mambo yamekuwa shega, yani wamerudiana kinyama kabisa. Okay, nimeconfirm hii sababu nimeona video fulani ambayo Goddyhunch ameweka kwenye channel yake ambayo wameshikana vizuri, wamepeana mabusubusu, alafu wameshikana vizuri, lakini ameomba msamaha kwa steady sign ambayo nzuri sana aliweka kwenye kamera hivi, alafu ndo hivyo akakimbia akaleta maballoons. Alipoleta maballoons akaweka teddy bear pale. Ariane kuja akasubazuba hivi akasema, "We, hizi vitu zote ni za nini?" Yani aliuliza swali simple tu. So nashangaa inakuwaje bwana, mapenzi yametaradadi, kumbe wapenda nao bwana, usiyaingilie. Watu wamelala kitanda moja, usiwaingilie, huwezi jua kama atarudiana, so usiongee vibaya kuwahusu bwana. So kitu ambacho nasema alitengeneza vizuri, alimwomba msamaha. Alipomwomba msamaha mara ya kwanza kando hivyo hataki. But unajua mapenzi bwana, mtu akifile mwingine ndo hivyo, mapenzi yanataradadi, mapenzi love wins in short maze, mapenzi yanashindaga kila siku maze, na umerudiana kiroho safi. Yani nimefurahi sana kusikia hivyo. Na what do you think about this maze? Hebu dondosha comment hapo kwenye comment section angalau tujue mambo yanakuaje. Mambo ni yente yente, mambo ni shega kabisa maze. Usikose kusubscribe, usikose kulike, na pia kuna jamaa fulani mtari, mtu mnyamwezi kabisa, Johnson na Silva, pia dondosha kidude pale, yani subscribe kwenye channel yake angalau apae juu zaidi. Bye bye till next time.